Haraka kidogo, chapter number 26 verse number 26, kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Nao walipokuwa wakila, Yesu akatoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, "Twaeni mle, huu ndio mwili wangu, ni huu mwili juu." Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya mwili vile tumeushika kwa mikono zetu, na ufanyike mwili wako ndani ya roho zetu. Usiingie tu katika mwili huu, lakini ndani uingie katika mioyo zetu. Badilisha mioyo zetu, badilisha maono yetu, tunakukubarisha ndani yetu. Wewe hakuna mahali uliumia, hakuna mahali walikutesa sana, ilienda kulingana na andiko, lakini sisi ni wana wako, hatufai kupitia mateso wala hatufai kupitia masumbuko, hatufai kuteswa na maroho yasije akawa na uwezo juu yetu, maroho za ajali, maroho za mateso, maroho za mahangaiko na maroho za umaskini, kila aina ya pepo, pepo za shida, pepo za magonjwa, zote zisije zikawa na uwezo juu yetu kupitia mwili huu. Ndiposa tumekuja leo kukupokea. Unawaambia wale wanao, ukawaambia kwamba watumie mwili huu, na ukawaambia kwamba mwili huu utawapigania. Namwombea mtumishi wako huyu ile ajali na asije akaipata. Aliyepanga kumwekea sumu asiwe na uwezo juu yake, aliyepanga kumpiga risasi, aliyepanga kumchoma kwa moto, aliyepanga yale mabaya juu ya huyu mtumishi wako asiwe na uwezo juu yake. Huu mwili wake na umulinde. Huu mwili ni kama umande, unakuja asubuhi na jioni umeondoka, kulingana na neno lako. Hivyo ndivyo ulivyosema. Lakini tunakuomba na afya mzuri, tunakuomba na kibali, siku zilizobaki za huyu mtumishi wako kuishi kwa hii dunia, hata ziongozwe na wewe, asije akaumia, asije akateseka, asije akaishi yale maisha ambayo maadui wamempangia. Kuna wengine wetu ambao maisha yetu tunaishi kwa sababu ya vile ambavyo walipanga wao, sio sisi tulipanga. Wao walipanga kutumaliza, wao walipanga mabaya na ikatupata. Lakini leo kupitia mwili huu tunaomba kwamba uwe na nafasi ya kulinda mili zetu, usituachilie jangwani, usituachilie kule kwa kiwanja, usituachilie wakati ambapo watakuja wakiwa na nia mbaya kwetu. Tulinde na ulinde mili zetu kupitia mwili huu. Naomba ya kwamba ukaishi ndani ya kila, umpatie uhai yule ambaye hana uhai, umpatie maisha marefu aliyepunguziwa miaka, umpatie uponyaji yule ambaye amevamiwa na magonjwa ya kifua, ya ngozi, ya macho, ya kansa. Mwili wake usibebe magonjwa ya kansa. Atakapotumia mwili wako, mwili wake na usibebe magonjwa yoyote yale, aidha ni magonjwa ya kumaliza. Mwili wake usibebe yale magonjwa, mwepushe na magonjwa. Umsaidie huyu mtumishi katika jina la Yesu, abarikiwe anapotumia mwili huu. Usiwe mwili tu, lakini uwe mwili wako ndani ya mwili zake. Mwili wake usiwe beba mapepo, na kama kuna mapepo yakashindwe. Mwili wake usiwe beba ajali katika jina la Yesu Kristo. Kama kulikuwa na ajali mbele yake, anapotumia mwili huu umuondolee ile ajali. Mwili wake usiwe beba magonjwa yoyote yale, ama kumwagika kwa damu, kwa kudungwa na kisu, ama kwa kupigwa risasi. Umsaidie mwili wake usiwe beba chochote kibaya. Mwili wake usiwe beba hasira, akaenda akajinyonga. Zile maroho zishindwe kwa maisha yake na zishindwe juu ya familia yake katika jina la Yesu Kristo. Mwili wake usiwe beba roho yoyote ile, aidha ya kuua watu. Mwili wake na uwe mwili wako, umpatie nguvu huyu mtumishi wako, hii safari akaweze kushinda kuanzia sasa kupitia mwili huu, na akabarikiwa anapotumia mwili huu, ufanyike mwili wako ndani ya mwili zao. In Jesus name tunaomba na kuamini. Tumia huo mwili. Amen. Chapter number 27, kitabu cha verse number 27, chapter number 27 Kitabu hicho hicho cha Mathayo Mtakatifu kinasema, akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akasema, mnywe wote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa kuondolewa dhambi. Uinue hiyo damu juu, ishike tu inue juu. Baba, katika jina la Yesu, mwishowe walipotumia huo mwili ulikuja ukabariki mkate, ukamalizana na mkate na ukabariki damu. Sasa ukawaambia, hii ndiyo damu yako ambayo ilimwagika kwa sababu ya wengi kwa kuondolewa dhambi. Damu yako ilimwagika, yetu haifai kumwagika. Damu yako iliteseka, ulipitia. Nani amekufanyia kazi? Walikufanyia mambo mengi, lakini ulisema ya kwamba damu yako iko na uwezo wa kuondoa dhambi na kumsamehe kila mtu pia zao. Umesema ya kwamba ile nyumba umelaaniwa, wale watoto ile nyumba wamelaaniwa, waliozaliwa kwa ile nyumba sababu waliua watu. Wewe unamwongelesha Yakobo, anamwongelesha watoto wake, namwambia yeye Benjamin, kwa sababu ulikosea mkiwa na Simeoni, mlimuua mtu, sasa mumelaaniwa. Namwambia mtumishi wako aliyekuja kwa hii madhabahu na amezaliwa kwa familia ambayo ni ya laana, zile laana zisiwe na uwezo juu yao, muondolee zile laana, laana za nyumba yao isifanye ya kwamba huyu mtu aweze akabarikiwa. Ile mateso, ile uchawi ya kwao nyumbani, wazazi wake walikuwa waganga na wachawi, nyanya yake alikuwa mganga na mchawi, lakini yule mtu amekuja kwa hii madhabahu ako hapa tu. Kama ile nyumba ililaaniwa, basi yeye alizaliwa pale, yeye ni mtoto ule mama, yeye ni mtoto ule mzee. Basi kubali kumsamehe, usikubali aendelee kuteseka, sababu ameteseka sana kutoka azaliwe hadi sasa, bado amefinyiliwa, bado walimnyang'anya vitu zake, bado walichukua nyumba yake, bado watoto wake hawawezi wakasoma, bado ako hospitali amegonjeka, amelazwa. Enda ukamsaidie, hii damu itakapomfikia na akapone kwa jina la Yesu. Usikubali yule mtoto afe, hata kama anatoa povu kwa mapua, kwa macho. Na yule daktari amesema huyu hawezi akaishi, wewe ndio unaweza ukakubali akaishi. Umsaidie ule mtoto, umsaidie ule mzee, umsaidie ule kijana, umsaidie ule mama. Damu yako na ikawasamehe dhambi zao. Hawa ni watumishi wako. Kila wakati huwa na wakuna, huwa tunakiri kwamba roho zetu ziko katika mikono yako, na roho zetu ziko katika mikono yako. Ndiposa tunaomba kupitia damu yako tusamehe dhambi zetu. Tumekukosea kwa kutenda matendo ambayo hatukukupendeza, hatukukupendeza. Tunajua ulikasirika na sisi, hatukukufurahisha, hatukufanya vile ulikuwa umesema tufanye. Tulipokuja tulifanya vitu zingine tofauti. Tulipoenda hatukuongea ile maneno ulisema, tulienda tukaongea maneno yetu ya kukupiga wewe mwenyewe. Tusamehe leo, usituhukumu, tusamehe na utuongoze tena katika jina la Yesu. Ulisema tuwe takatifu na tuishi kwa utakatifu, lakini hatukufanya hivyo. Tulichafuka, tulipotea, tuliongea uongo, tuliibia wale watu, hata tuliwapiga wengine. Lakini huyu mtumishi wako akabarikiwa kupitia kwa hii madhabahu, anapotumia hii damu akabarikiwe, umsamehe dhambi na makosa yake, aunganike na ufalme wako, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Tumia hiyo damu. Amen. Kisha itumie, utainamisha kichwa chako kwa dakika moja. Kuna kitu ungependa kumwambia Mungu na uende umwambie. Kuna kitu ungependa kumwambia Mungu, usikose kwenda kumwambia. Unayo nafasi mbele yake, mwambie Baba, ni asante kwa mwili wako, na Baba, ni asante kwa damu yako. Umeniumba na umeniweka kwa hii dunia, hakuna siku nitaweza kuhesabu hesabu ya nywele yangu,